Ya kuonana na makuhani.
The thing that you see every day.
Haleluya.
Amen.
From nowhere unaweza ukatoka tu nyumbani kwako ukakuja ofisini,
You can just get out of your house and come to the office.
unakuja kuniona, sitaweza kukufukuza,
You can come I can't just chase you away.
nitakupokea,
I will take you.
lakini tendo lako wewe mshirika
But your action who you are taking,
linampatia Mungu sifa.
I give God praise.
Amen.
Amen.
Haya, tunasoma hapa,
We read here.
Biblia inasema katika kitabu cha Malaki,
The Bible said, the book of Malachi.
kitabu cha Malaki,
The book of Malachi.
tufungue vitabu sisi wote,
Let's open the Bible.
sura yake ya 3
The face 3
na mstari wake wa 8.
and line 8.
Biblia inasema, je, mwanadamu atamwibia Mungu?
A human being will steal from God.
Mwanadamu atamwibia Mungu?
A human being steals from God.
Swali.
A question.
Lakini nyinyi mwaniibia mimi.
But I stole from him.
Lakini nyinyi
But they
mwasema
say that
tumekuibia kwa namna gani?
we stole from you how?
Mnamwibia Mungu kwa namna gani?
How do you steal from God?
Mmeniibia zaka na dhabihu.
You stole everything from me.
Mmeniibia zaka na dhabihu.
You stole everything at home.
Mimi na Amen.
Amen.
Tendo la shukrani.
The faith action.
Namshukuru Bwana ameniokoa, ameniponya.
I thank God that He saved me.
Sadaka iko wapi ya shukrani?
Where's the money?
Alafu nataka kesho Mungu kweli ajitukuze.
And you want,
Unajua kwa nini si watumishi ya Mungu?
you know what?
Amen. Si watumishi ya Mungu kwa sababu gani tunaombea watu wasifanikiwe?
Amen. Why do we pray for people?
Kwa sababu hapo awali
Because there is a place
waliombewa
they will be prayed,
lakini hawajamkumbuka Mungu.
but they won't remember God.
Hata unapokwenda kwa mtumishi mwingine, hata awe na upako wa namna gani, usipokumbuka tendo la shukurani, huwa Mungu hawezi akatenda kwenye jambo kubwa ambalo litatokea kwa maisha yako.
Even if you go to other pastors, even if he has power, you won't remember thanks. God will never thank you and will deliver.
Sio kwamba hana upako,
It's not that he doesn't have power.
sio kwamba hana Mungu,
It's not that he doesn't have God.
ana Mungu mzima.
He has a full life God.
Tatizo sadaka yako.
The problem is your money.
Sadaka yako inamfanya Mungu asikoni tena kwa mara ya pili.
Your money is thank God for
Alafu kazi yetu si wanadamu ni kulaumu tu.
and
Mimi Mungu aniona kitenda, anaanza watu wengine. Mimi ni wewe kama pepo mchafu wewe.
you
Sadaka yako ndio inasababisha unakuwa na mapepo mengi, majini mengi.
have too much demons.
Unapofika hapa hujaguswa tu ushakuwa rika.
If you are here, you'll be
Hata niombe sio kwamba pepo zitakimbia saa ile ile, lakini sadaka yako.
even if I pray, but the money,
Mungu anatukumbuka kwa sadaka.
God remember us by money.
Biblia inasema hivi.
The Bible says,
Biblia inasema hivi,
Yes.
the Bible says,
mahali ambapo zaka zenu zilipo,
Amen.
the place where your money is,
zipo mahali roho yenu imefichwa.
Amen.
Mahali ambapo sadaka yako ilipo,
place where your money
Yes.
ndipo mahali ambapo Mungu anakuponya, ndipo mahali ambapo Mungu anakutendea.
Hallelujah. Yes.
Vijana wa sasa hivi hatujui kumtolea Mungu, lakini tunajua kutangazia mabaya ya watumishi ya Mungu.
Yes. Amen.
I know how to think.
Hallelujah.
Tunajua kutangaza mabaya ya watumishi ya Mungu.
We know how to say bad God.
Haleluya. Piga Yesu makofi. Mimi napenda nikwambie hivi.
I like to tell you that.
Napenda nikwambie hivi.
I like to tell you that
Katika maisha yangu yote,
my whole life,
Yes, come on.
ukiona mimi nabarikiwa,
Amen.
you see I'm blessed.
ni sababu na mimi pia naendaka natoa pesa ya shukrani kwa babangu wa kiroho.
That I don't take the money from
Yes.
Mnapotoa sadaka mahali hapa, nafunga fungo la 10 na mimi natuma.
if I just take out the money, I give
Yes.
Amen.
Amen.
Usifikirie kwamba mchungaji situmi sadaka.
think
Hallelujah.
Na mimi pia nina kanisa langu ambalo linaniongoza.
even I have my
Yes.
Na mimi pia nina mchungaji wangu ambaye ananiongoza.
church.
Amen.
Kila mtu ana daraja ndani ya wokovu.
Yes.
Kuna waliopewa upako zaidi yangu, na mimi pia nagusa kwenye mfuko, na mimi natoa pale.
Amen. Hallelujah. Yes.
Maana ninapokuombea wewe, Jehova yasikie maombi ninayotoa ndani ya kinywa changu.
Yes. Amen. Ah, power.
Tell you.
Amen.
Amen.
Na mimi pia natoa fungu la 10.
Even if
Natoa.
Fungu la shukrani. Natoa zaka kila itwapo leo.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Usione nakuja hapa na kutabiria.
Yes.
Ninakwambia tarehe na siku ya kuzaliwa.
Yeah.
Sio kwamba ni mamlaka nimepewa peke yangu.
Yes.
Kuna waliopewa mamlaka zaidi yangu. Na ndio maana ninakwambia kwamba kanisa zote zina upako na kanisa zote zinahubiri Yesu.
Yeah. Yes.
Tena Yesu wa kweli ambaye ni Yesu Mnazareti.
Hallelujah.
Takatakaria badusa kadianos.
Ah.
Chunguza sadaka yako.
Thank you,
Yawezekana inafunga maisha yako.
Power.
Yawezekana laana iondoki ndani yako sababu ya tendo la shukrani. Umeteseka miaka mingapi?
You have been plagued by how many years?
Hata kama ukiona biashara yako ilikuwa iendelee.
Even if you see your
Yes.
Biblia inasema tumshukuru Mungu kwa kila jambo,
the Bible says
Hallelujah.
kwa kila jambo.
we should thank Jesus for
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nina mtu ambaye alinishangaza siku moja hivi.
who
Ilikuwa ni siku ya mkesha.
it was the closing day,
Ilikuwa ni siku ya mkesha mpya.
Yes.
the closing
Akakuja akashukuru Mungu, alifisha watoto wawili.
Amen.
Afu akatoa pesa ya majengo ya kanisa 200,000, akatoa na milioni 2 ya kuchangia mtumishi kutembelea gari.
Yes.
Sikia mtu kama na huyo. Alafu baada ya mkesha, hivi ninavyoongea na wewe, mwaka huu ana watoto 12.
Hallelujah. Power.
he has 12 pupils.
Pasa, yaani hajawahi kuzaa mtoto mmoja.
He didn't
Kwa sababu gani? Alitoa double, double, double. Alitoa sadaka mbili. Sadaka ya kwanza ya majengo 200,000, sadaka ya pili milioni 2 ya kumjengea, ya kumtembelea mtumishi wa Mungu.
Yes.
Maana heshima ya mchungaji wako ndiyo baraka ndani ya maisha yako.
Yes.
Ukiona ninatembea ni sababu ninataka ubarikiwe.
Yeah.
Chunguza sadaka yako.
look at your
Amen.
Acha ujinga kutusumbua.
look at your
Mimi nasumbulia siku hizi. Wewe koma pepo.
I open shows your money.
Chunguza sadaka yako.
So
Watu mnakuwa wawezi kwa kumwibia Mungu.
you can't do anything if you steal God.
Haleluya.
Amen.
Nisome kitabu cha Mathayo 16:19. 16:19. Usikie jinsi Mungu anasema.
Listen to what God tells you.
Usikie jinsi Bwana yuko anasema. Usikie jinsi Jehova yuko anatokota.
16
Jesus
16:19.
16:9.
Biblia inasema nini? Rabada shitaka.
What does the Bible say?
Haraka sana. 16:19.
Tunasoma kwa jina la Yesu. Nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni,
Nami nitakupa wewe ufunguo wa ufalme wa mbingu,
na lolote utakalolifunga,
na lolote utakalolifunga ndani ya maisha yako
That you in your life.
Amen. Na lolote utakalolifunga duniani
Anything that you in the world,
duniani
litakuwa limefungwa mbinguni.
litakuwa limefungwa mbinguni. Lakini watu wengi kuliko tufunge tunafunguaga sasa.
why do we close and open?
Ulikuwa na jini mbili zinakuwa 7.
If there's two,
Ulikuwa na pepo zinakuwa 20.
the demons, there will be 20.
Chunguza sadaka yako.
Look at your life first.
Haleluya.
Amen.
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 Haleluya.
Yes.
Kuna unajua hapa sasa kapeti nzuri sana.
Oh, you know that
Piga Yesu makofi kwanza.
Hallelujah. Power.
Amen.
Amen.
Tumekuwa kapeti nzuri hapa. Lakini kuna mtu anakuambia prophet ishaonekana sana.
when a person tells you prophet,
Nina uwezo wa kununua na mimi kapeti ya kuenea hapa.
even I have a carpet.
Sikia nikwambie ushuhuda wa mtu.
Let me see.
Basi na mimi nikatarajia kupata kapeti ngumu.
And I was almost to get
Kwa maana iliyotoka si ngumu na mimi natarajia kupata ngumu.
because I expected that
Yes.
Akaenda akanunua akaleta. Hiyo utakata mchungaji?
Hapana.
Amejisikia inatoka ndani ya moyo wake.
Amen.
Ubiria yako ukishachoka, ikishaharibika, kama Mungu alimtuma yule atakutuma na wewe kesho utakuja kununua mahali hapa.
Yes.
Piga Yesu makofi yako haraka sana.
Ah, power.
Watu tunamwibia Mungu kila itwapo leo.
God, we steal from God.
Amen.
Sadaka. Tumesema sadaka ya kuondoa laana.
Money is up.
Alafu nitakukomesha leo, nafungua bahasha zenu zote.
Today I'm opening all your envelopes.
Yes.
Unataka kuja kukomboa laana ya ukoo na mabuku.
Your
Alafu na densi nyingi sana.
and you have a lot of them.
Kisha utasema pale waombee Mungu wa kweli.
And then you tell Jesus to pray for you.
Pale wanaomba Mungu iko hivi na vile.
And then you say Jesus is like this.
Chunguza sadaka yako.
Look at your life.
Hapa tuna Mungu mzima ambaye anaokoa maisha ya watu.
We have a real Jesus in here.
Yes.
Hapa tuna Mungu mzima ambaye anaokoa maisha ya watu.
We have a real Jesus in here.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Kamutu kako hapa akawezeka kusafiri hata sehemu moja.
Tell you I'm leaving.
Kalizaliwa Dar es Salaam, kanakufia Dar es Salaam. Hiyo ni laana.
Run.
I swear. Laana hiyo.
That's a curse.
Unakuja kuokoa magonjwa, imeshapiga maisha yako na 10,000.
Come to save a
Unakuja kuokoa watoto wako na 3,000.
come to save your baby with 3,000.
Huruma sana, Mungu atuhurumie sana.
That's a shame.
Ingekuwa seme prophet nategemea ili kanisa kuvaa na kula. Kama saizi hata sio ni mtu kwenye kijiji kiti hapa.
Right now, you don't see anybody in the
Lakini mnamshukuru Mungu kulipa watoto wanaojali maisha yangu.
Yes.
Piga makofi yako.
Power.
Usioni tu hapa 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 hapa.
see that there's no God.
Mungu akikupa kilema anakupa malizia kilema na ni afadhali tumalize bando kwenye TikTok na Snapchat, ujinga tu.
When God is better money on TikTok or WhatsApp.
Na siku hizi palitoka ma new dance. Ndio mabinti wa kaka tunaharibika, tunakuwa mashoga.
God,
Hatukumbuki kuliko ya pesa ya bando, letea Yesu Kristo atembee nayo. Abariki maisha yako. Yesu, mimi natumia Tecno, nibadilishe ninge kwenye iPhone kwa jina la Yesu. Natoa sadaka hii Jehova ajili ya simu yangu kwa uwezo wa jina la Yesu.
Yes. Yes.
Lakini sasa hivi ni heri ninunue bando 3,000 leo usiku nitaingia Snapchat.
Jesus, now
Leo usiku nitaingia tin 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 tin. Hiyo ndio historia inabaki ya mjini. Utaona kaka ashabindua kamgongo tu anakuwa tin tin. Siku moja katavunjika huko kanabakia chini sababu ya Jehova badilisha maisha yako.
Yes. Endelea nabii. Come on.
Hey! Musa kuu. Nilihubiri kule TikTok, unachukua video, unakuwa na wewe unahubiria watu. Komedi kwa watu wote. Sasa hivi komedi haichagui watu.
no comedians don't
Kuna watu hapo kwenye viti hapa ni makomedi tukiongelea kwenye TikTok na
one who is sitting on his chair.
Hapa hapo hapo.
Amen.
And here they are.
Mdada aliokoka, kaka aliokoka.
Any child that was,
Ukisikia sasa TikTok yake
if you listen to his
tin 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 tin. Hiyo tu ndio inabaki. Kuna ingine inatoka inaitwa sema kama no DX.
every,
Na mimi napita pita kwa mtandao.
and I also go to the internet, and I know all of
Sasa nimejua hii yote. Na tazama jinsi dunia inapoelekea kuanguka.
I also see, I almost go down.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akia Mungu kwanza kunyang'anya simu akupatie kwanza katochi.
Jesus will take out your phone and give you.
Tindi tindi inakuwa mingi. Watu hatulali tuombe usiku kuliko tumwambie Bwana fungua maisha yangu usiku na mchana. Lakini wewe ni TikTok pakitoka new.
You are on TikTok.
Fungua maisha yako.
Open your
Jehova ana mpango wa kubadili maisha yako.
Jesus have a good reason to change your life.
Tafuta mwelekeo wa kubadili historia ya maisha yako.
Find your way to
Watu wengi sasa hivi msioni wengine wanabadilishwa maisha.
everyone now
Kuna wengine hawana pesa lakini wana mvuto wa Yesu Kristo.
there's someone who doesn't have money, but he has a real Jesus.
Sasa tunasikilizana, hakuna kutumia TikTok kuanzia leo.
Now listen,
Nikisema kutumia TikTok ni dhambi, watu wote watasikia pastor.
TikTok.
Utasikia sasa kuliko haya ambayo nahubiri. Kutumia TikTok ni dhambi. Inaenda direct kwenye TikTok. Ndio watu wanakuwa sasa nasema kutumia TikTok ni dhambi.
Using TikTok is
Ole wenu. Dunia inapoelekea inaenda kuisha.
Yes.
the world that is come is going to find Jesus.
Tafuta Yesu angali inapatikana.
Amen.
Even
Wekeza kwa Yesu angali inaonekana.
Yes.
Itafika siku ambayo neno itapotea.
Amen.
Itafika siku ambayo hutasikia laana yote ya ukoo wako.
going to close all the curse.
Kila kilichofuata maisha yako.
Everything that follows your life.
Lakini ninachoamini pia
But today I believe in
sadaka uliyoitoa.
the money that you got out.
Kwa nini nataka niulize swali? Kwa nini watu kwa Mungu tunakuwa wagumu lakini tunapoenda kwa waganga tu wagumu?
I want to ask a question. Why will be so hard, but when we go to the witch doctors, will be not hard?
Eh?
Eh? Kwa nini? Sababu waganga wana upako wa mbio mbio, si ndio?
Because witch doctors have more power.
Sasa mtafanya utumishi wa Mungu atumike kama waganga. Haleluya. Kuna watu Mungu aliwaita kweli, lakini washageuza mambo ya Mungu
Some people
kwa sababu ya njaa.
because of the hunger,
Washirika mko wapi?
The person of God.
Sikwambia niletee unga mimi.
Why did you bring me steak?
Ah ah, sikukutuma.
I didn't taught you.
Amen. Haleluya.
Amen.
Ila ukijisikia Mungu anakugusa utafanya kitu ajili ya mtumishi wako. Amen.
Amen.
Sikwambia nakosa chakula kula. Ah ah.
It's not that I'm telling you I don't.
Usiona nafanya uchafu. Haitafika hata siku moja.
Amen.
Nishamaliza mimi.
Amen.
I'm already finished.
Watu tuko hapa tusoko tusema konzi.
Here we are today. We have
Badilisha mtindo wa sadaka yako, Mungu akuone na wewe.
changed honest
Amen.
Huu mwaka Mungu ameniahidi ya kwamba atabariki watu wengi.
This day, Jesus told me,
Hata sasa Mungu abariki maisha yako.
Amen.
if God to bless your life.
Haleluya.
Amen.
Piga makofi basi nisikie basi.